Leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale Tanga kwenye dimba la CCM Mkwakwani kunapigwa mchezo mkubwa, mchezo wa hatua ya nusu fainali, mchezo wa ngao ya jamii wa kwanza, Yanga dhidi ya Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi Azam Complex. Ni mchezo ambao Watanzania wote macho na masikio yote yako pale Mkwakwani kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea. Majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Niko hapa nimesimama mbele yako kukupitisha kwenye mitandao ya kijamii na kupa ripoti zote kwa namna ambavyo mchezo huo unazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, wadau wanasemaje, kipi ambacho wanafikiria kuelekea mchezo huo majira ya saa 1 kamili za usiku. Nikukumbushe pia pale Tanga tayari timu ya Mpenja TV kikosi kazi kipo kwa ajili ya kukuletea matukio yote na habari zinazoendelea pale Mkwakwani kabla na baada ya mchezo huo kufika tamati. Naitwa Diego, picha nakupa Olvin Trend. Twende wote tuungane kupita kwenye mitandao ya kijamii tufahamu kile ambacho kinaendelea. Nafikiri utakuwa umepata maoni na picha mchezo huo unakwenda kuwa mgumu na wa kuvutia kiasi gani. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Hawa watu hawajawahi kuwa na ubabaishaji. Movie mpya series pamoja na single movies zote unapata kwao. Vunja bei Sinza madukani kwa Dar es Salaam, Kinondoni Studio kwa Dar es Salaam, lakini nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanapatikana pia mikoa mingine Tanzania nzima, na nguo zao ni bei nafuu kweli kweli. Karibu sana. Diego hapa, nimesimama mbele ya kamera ya Mpenja TV na ninapokwenda kuanzia ni kwenye ukurasa rasmi wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans, ambapo wameweka post ya mchezo wao wa leo dhidi ya Azam FC, ambao post hiyo imeelekeza muda husika wa mchezo ni saa 1 kamili za usiku wa saa za Afrika Mashariki na tarehe husika. Nachokifanya hapa ni kusoma maoni ya wadau wa michezo kwenye ukurasa huo kufahamu kile ambacho wao wamekiandika ama wanakiona kuelekea mchezo huo majira ya saa 1 kamili za usiku. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa hapa. Yuko huyo ambaye anasema wanaosema ngao ya jamii tunachukua Yanga nione mikono juu, akimaanisha kwamba mchezo wa leo wanakwenda kushinda. Mwingine anaitwa Ima Nation anasema Community Shield Champs, yani Community Shield Champion, mabingwa wa ngao ya jamii msimu huu. Yeye binafsi anaona ni Young Africans ambao wanakwenda kuchukua kombe hilo, watabe watakuwa wao. Yuko mtu anaitwa Leila Abi anasema ikawe kheri inshallah. Yuko mtu anaitwa Dismas anasema huyu ndiye star muuaji pale Jangwani, top scorer wa ligi ya NBC msimu huu unaoanza, top top top, akimzungumzia Kenneth Musonda ambaye amewekwa kwenye posti ya picha hiyo. Mwingine anasema hii imeenda hivyo kamaliza. Mwingine dua. Kuna mtu ametabiri matokeo anaitwa Dick Sound anasema Yanga 3 Azam 1. David Mbea anasema kila la kheri kwake, amemaliza hivyo. Ekron JR anasema niliona goli la Max na Aziz Ki leo, mtakuja kuniambia baadaye. Mkariri huyu anasema Max Mpia Nzengeli anaingia kambani pamoja na Stephen Aziz, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas. E Jamal anasema yeye kwake anaeleza kwamba daima mbele nyuma mwiko, Yanga 4 Azam watabahatisha 2. Hii itakuwa kubwa sana kama Yanga ataingia kambani kwa goli 4 kwa Azam FC akiingia kambani kwa goli 2. Mchezo mzima utakuwa umeconcede jumla ya magoli 6 kwa dakika 90, na atakayepigwa hapa anakwenda kucheza mchezo wa mshindi wa tatu, na atakayeshinda hapa moja kwa moja fainali tarehe 13. Temba anasema Ngushi apewe nafasi leo atafanya kitu. Selcon anasema kivumbi kivumbi leo, yeye chache tu ya kwake inatosha hivyo. Kenneth tunashinda Azam wakuja tu. Yanga Swags anasema all the best kwa timu yangu, naamini leo tunashinda 3-0. Wako ambao wameandika maoni haya kwa kutoa matokeo ama kutabiri kwenye michezo. Tunafahamu ni jambo la kawaida kwa mashabiki wa soka kufanya hivi. Hao ni Young Africans ambao kwa namna ambavyo nimekupitisha kwenye mitandao ya kijamii hapa, matumaini yao ni timu yao inakwenda kushinda. Kuna ambaye ameandika kila la kheri timu yangu, let's go, all the best my team. Mwingine anasema Musonda usicheze nao, wapasue wasikuzoee, maana wanaona Mayele kuondoka wanashangilia, akimaanisha kwamba Kennedy Musonda, yako maoni ya wadau wa michezo ambao waliwahi kuzungumza kwamba hawezi kuziba nafasi ya Fiston Mayele, lakini kwa Young Africans wamemwamini na anaomba timu izidi kumpa nafasi, kwani nyota huyo kuna kitu anaweza kukifanya kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania. Pia hapo hapo kwa Young Africans tusalie hapo.
Kuna taarifa kuhusu kocha wa magolikipa Ala Mexin ambaye wamemtambulisha hapa akiwa na picha nzima ama picha ya benchi la ufundi watu kadhaa, akiwepo kocha hapa Miguel Gamondi akiwa kocha wa viungo wa Yanga pamoja na mwalimu msaidizi na kocha pia wa makipa ametambulishwa. Wameandika kocha wa magolikipa Ala Mexin, karibu kwenye familia ya wananchi. Kwa hii ni exclusive pia kupitia Mpenja TV tunakutaarifu kwamba Young Africans wamemtambulisha kocha wa magolikipa ambaye tayari ameungana kikosi pale Tanga Mkwakwani kukipiga dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Sawa, twende kwa wanalambalamba wenyewe sasa. Azam FC kutokea pale Chamazi, Azam Complex, matajiri wa Chamazi hawa nao wameandika nini ama wadau wao wa michezo na mashabiki wao wanazungumza vipi kwenye picha ya match day ambayo na wao pia imeelekeza tarehe husika na muda wa mchezo huo utakaopigwa pale Mkwakwani. Binafsi yapo maoni ambayo yameandikwa. Kuna huyu wa kwanza anaitwa baba yake, anasema leo Yanga 4 Azam 1, itaanza kushinda Azam. Yeye kawaua Azam kwenye ukurasa wao rasmi. Suzani anasema msimwache huyo utopolo, ni maoni yake akiitakia Azam ushindi. Fei hii ngumu kumeza, mashabiki wa soka hawa wakiwa wanazungumza, lakini Fei mbele ya macho yao akitaja Feisal Salum ambaye anaonekana kwenye picha hapa. Mwingine anasema Feitoto leo ndio leo. Director mwingine hapa anaitwa hivyo anasema kwani kulikuwa na ulazima gani wa kuweka picha Feisal Salum mbele kwenye posta ya mchezo? Azam FC wameweka Feisal Salum Fahla Sofi. Yuko mtu hapa anaitwa Mani Gota anasema Musonda like this post, yani Musonda ame like post ya Azam FC. Mwingine anaitwa Msami anasema mnapigwa asubuhi tu, msitujaze gesi. Fainali ni Yanga na Simba, nyie sio wapinzani bado. Huyu ameenda kuwaua moja kwa moja Azam FC kwenye ukurasa wao akieleza kwamba fainali ya Ngao ya Jamii ambayo ni tarehe 13 mwezi wa 8 pale pale Mkwakwani, baada ya mchezo wa mshindi wa tatu, mchezo wa fainali unapigwa hapo, kwamba fainali yeye binafsi anamuona Yanga akikipiga dhidi ya mtani wake Simba. Ni maoni yake. S Classic Vibes anasema kwenu inaivia leo. Ameandika hivyo hivyo, kwenu inaivia leo. Official Jmond anasema yani mkiingia na notion ya kulipa kisasi kama Liverpool kwa Madrid, ndugu zangu mmeisha. Azam FC wamelichukua. Yuko mtani hapa anaitwa Isaya Kobo anasema mfungwe Yanga akutane na Simba fainali. Maoni yake. Fati anasema leo ndio leo. Young Africans tunajua wamejiandaa, lakini yupo ndani na hii ndio Azam. Sema Jibril Sila haanze leo, ni moto. Ameandika hivyo. Yako maoni mengine hapa ni mengi kweli kweli, hatuwezi kumaliza yote, lakini tunapitia kwa baadhi ya wadau ambao wameandika kidogo kuhusu mchezo wa leo. Charles Jeyara anasema Azam FC mtatufunga mwaka huu, lakini sio leo. Mtoro wa Shimo anasema zote timu zangu pendwa, lakini kwa leo wacha nibaki na Yanga tu, maana sina namna. Huyu Azam na Yanga zote timu zake zimekutana, amechagua kubaki na Young Africans. Mwingine anasema all the best my team and all players, akitakia kila la kheri Azam FC. Mkanga Hassani anasema kila la kheri Azam FC. Aremi Rajabu, ushindi lazima chama langu la Azam FC. All the best my team, all the best. Kazeni basi, kila siku mnafungwa nyie tu. Akiandika kwa uchungu kweli kweli kuitakia Azam FC kila la kheri kuelekea mchezo wa leo. Sanjari na hilo pia, tukisalia hapa hapa kwenye kurasa rasmi wa Azam FC, kuna post ambayo waliposti Azam FC jana ikionyesha picha za wachezaji wake wakiwa mazoezini. Kwa namna ambavyo picha hii imetafasiriwa na wadau wengi, kuonyesha tabasamu za wachezaji hao. Yuko hapa Edward Charles Manyama, anaonekana Prince Dube akiwa kwenye tabasamu la hali ya juu, na nyota wengine hapa Feisal Salum Fahla Sofi, picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafurahi kweli kweli wakiwa mazoezini kule Tanga, mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa leo. Idi Nado pia yuko hapa naye akionyesha tabasamu. Sospeter Bajana pia picha yake ipo. Jibri Sila akiwa pia na tabasamu. Idris Lunga Mbombo, Ayub Lianga Ruben yuko pia hapa, Mtupori Akaminko pamoja na Kipre Junior Carbon 14 kipimo cha umri akiwa pia na tabasamu. Hii picha inaonyesha ni kwa kiasi gani Azam FC wametulia, wako na utayari wa mchezo.
Na pia ukiangalia maoni ya wadau wengi wanatafsiri kama Azam FC wako na ujasiri sana kwenda kuivaa Young Africans kwenye mchezo wa leo. Hii ni kuonyesha ni kwa kiasi gani mchezo huu sio mdogo na siku hii ni kubwa kweli kweli kwa wanamichezo Tanzania. Wanatamani kuona na kushuhudia mchezo huo utakwenda kuwa wa kuvutana shati kiasi gani. Hapa ni Yanga dhidi ya Azam FC tumeliweka kando. Nataka nipite kidogo kwa watani kupitia meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, ambao hawa ni watani zake Young Africans. Yeye kuna post ameweka ya picha wachezaji wa Simba wakiwa wanaingia kwenye usafiri na kuelekea pale Tanga. Ameandika, tumekuja Tanga kuchukua ngao ya hisani inshallah. Tafsiri yake ni kwamba wamekwenda Tanga kuwa mabingwa, sio kushiriki ama kuishia hatua ya nusu finali. Kwa hicho alichokiandika lazima kutakuwa kuna maoni ya wadau wengi wa michezo. Yuko hapa mtu anaitwa Bakikili anasema Moses Phiri semaji wana Simba tunaumia, hatukumuona akipangwa, ila yote kwa yote naitakia kila la heri timu yetu ya Simba, Mungu ibariki, turudi na ngao ya jamii. Huyo ni wa kwanza. Mwingine anasema tumekuja kuchukua na viwanja kama hivi vya Phiri na Beleke pale mbele, ongea na Robertinho. Mwingine anasema Phiri jamani, Phiri narudia tena Phiri. Ziko comment nyingi hapa, we need Moses Phiri. Junior pia anasema Phiri ndo tunamtaka kuliko mechi ya kesho. Ikawe kheri inshallah. Tukumbuke pia Simba anacheza kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, the Big Stars kutokea pale Singida. Yupo mtu anaitwa Zone 17 anasema zingatia Phiri lazima acheze, apewe na Wema Sepetu juu kama zawadi. Moja ya comment ambayo inavutia kweli kweli. Moses Phiri arudi uwanjani, acheni maskhara. Kila mtu hapa kwa uidadi wake ama kwa wingi wanasisitiza kumuona nyota Moses Phiri, nyota wa kimataifa wa Zambia, MP General Moses Phiri. Nimekupitisha kidogo tu hapo kupata maoni ya wadau wa Simba ama wanamichezo wa Simba kwa kile ambacho kinaendelea Tanga, lakini wao mchezo wao ni kesho. Wakitapigwa pale dhidi ya Singida Fountain Gate. Dimba ni hili lile moja, Mkwakwani CCM Tanga. Kuna taarifa kumaliza hapa nikiwa kwenye kumaliza mwanamichezo, na taarifa nzuri nataka nikuletee pia kuhusu UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Ukitaka kujiunga na chuo hicho fika chuoni, jengo la shirika la nyumba la taifa NHC, kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hicho. Ujiji Broadcasting ya watu wetu wa karibu kweli wanatupa nguvu na mashavu ya namna yake, kisha tunakuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Nikushukuru sana mwanamichezo ambaye umeungana na mimi tangu nilivyoanza mpaka hivi ninavyotamatisha. Sina la ziada, nilikuwa nakupitisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini kule Tanga tayari timu ya Mpenja TV unaona pia kupitia kurasa rasmi za Instagram za Mpenja TV, pia kwenye YouTube channel yetu ya Mpenja TV, vimbilinge bilinge zote ambazo zinaendelea kule Tanga na kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Mimi nimekupitisha kwenye mitandao ya kijamii kukupa kote. Tunakupa Mkwakwani namna kulivyo, tunakupa kwenye mitandao ya kijamii namna kulivyo, pate picha halisi ya mchezo wa leo ni mkubwa kiasi gani na siku hii ni kubwa kiasi gani. Tathmini zote na kila kinachoendelea kuhusu ngao ya jamii ni hapa Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Diego, picha Ulivyo Trend. Sina la ziada, nikushukuru sana, asante.